Ni muda wa kuzungumza na captain kidogo Adambwe Dambwe Mate. Na t-shirt yake imeandikwa True Son of Africa, mtoto halisi wa Afrika. Pius Mpenda akashafanya mambo yake Uturuki. Bwana kapteni, MFAUME bondia wa daraja la juu kabisa Tanzania. Nataka utupe dawa kidogo namna ambavyo Pius akielekea Uturuki, ni vitu gani vya msingi mlikuwa mnazungumza na mlikuwa mnafanya pale Nacos Gym?
Kwanza kabisa tungependa kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia kuwashukuru Watanzania wote kwa ujumla, na yote kwa yote pongezi kubwa sana zimfikie kocha wetu Ramaja na Pius Mpenda anastahili pongezi. Naamini kwa serikali yetu hii ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan, naamini Pius atapata hata ranchi na mama. Nafikiri na bungeni pia atapigiwa makofi mengi sana kwa sababu ni kwa mara ya kwanza Tanzania tunaleta ubingwa wa WBC, World Boxing Champion. Hakuna bondia yote Tanzania aliyoleta ubingwa mkubwa kama huo. Na naamini kwa changamoto walizokutana nazo, serikali yetu imesimama imara, na pia kama alivyozungumza Matchmaker Safe kwamba alishafanya mawasiliano na balozi, tunaamini haki itatendeka. Kikubwa kwamba bondia ameshinda kihaki, refari amemnyanyua. Kitendo tu cha kumaliza kumpa mkanda. Na hii inatokeaga hata kwetu hapa Bongo ilishawahi kutokea pia vile vile. Kwa hiyo changamoto kwenye ngumi ni mambo ya kawaida, lakini tunaamini kwa kuwa hii mechi ni ya kimataifa na tumeenda kumpiga mtu kwao, ubingwa tutaupata. Mimi nimezungumza naye mengi kabla pambano Pius morali, sababu nilikuwa naamini kocha wetu alikuwa kamaliza kila kitu. Ndio maana bondia ka score round zote na kampiga mtu nusu ya kumuua. Kwa hiyo ni pongezi kubwa sana kwa Pius.
Kuna kingine ambacho nataka tukipate kutoka kwako, tukio ni kubwa sana. Serikali imeamua kunyosha mkono kwenye michezo moja kwa moja. Umemtaja Mama Samia. Kuna hafla ameandaliwa Pius kama sehemu ya kumuonyesha namna alichokifanya kitu kikubwa. Lakini pia kuna watu wanaona kama Nacos nyinyi mabisho sana, yani ile mnajiacha sana. Unajua zile pale. Na nyinyi mnatamba ngumi ndo za kwenu, kila watu wanaamini bado ngumi sio za kwenu. Mabingwa mmewatoa washindi wa mara mbili, Safari ya Bichi na Pius Mpenda. Kuna siri gani Nacos Gym ambao watu hawaijui?
Nacos ni brand kubwa sana. Hawa wanaotuona mabisho, bondia sio kuvaa kipensi, bondia sio usalamavi. Sisi kwetu kuna nidhamu ya hali ya juu. Kwa hiyo niwapongeze viongozi wetu wa Nacos kwa kuweza kutusimamia katika swala zima la nidhamu. Na ndio maana tunaonekana kama mabisho, lakini kwenye ring tunafanya kazi. Pius kampiga mtu kwao Uganda, amerudi na ubingwa mkubwa. Oscar Richard tumecheza dabi, mechi ngumu lakini tumeshinda. Pius katoka kaenda Uturuki. Kwa hiyo ina maana Nacos sasa hivi ndio namba moja kuhusiana na swala zima la boxing. Hiyo haipingiki.
Kingine ambacho nataka nikwambie bwana kwamba wewe lini mwisho wa siku watu wanataka kukuona hata wewe mfaume, sio kapteni unakuja kupokea vijana tu. Lini wanangu unavaa gwamba, unauvaa uwanja, unamkalisha mtu?
Kwa alichokifanya Pius ni morali kubwa sana kwetu sisi. Pius katufungulia njia. Inshallah na mimi nitafuata na mtakuja tena hapa kunipokea.
Sasa hivi kimataifa au nyumbani?
Nafikiri kimataifa itakuwa ni vizuri zaidi kwa sababu heshima aliyopata Pius na mimi nitaipata mimi, ataipata Oscar, ataipata Hussein Itaba na mabondia wengine wa Nacos.
Asante sana, akapumzike Pius jamani.
Baada ya kumpokea bondia wenu, kwa sababu huyu ni wenu pia, ni Mtanzania mwenzetu, neno moja la TPBRC kwenda kwa Pius.
Sisi kama TPBRC, mimi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Ngumi za Kulipwa Tanzania Chaulemo Palasa, naitwa Nasoro Chuma, nimekuja kumpokea ndugu yangu Pius Mpenda. Tunampongeza kwa maana serikali yote kwa ujumla, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Waziri wetu pamoja na viongozi wa BMT pamoja na sisi TPBRC. Leo tukitoka naye hapa, mimi nitaongozana naye moja kwa moja kumpeleka BMT kwa ajili ya kumpongeza. Kwa hiyo serikali inampongeza BMT kwa maana Pius Mpenda, lakini serikali yote pamoja na TPBRC tunawapongeza Nacos Gym. Maana yake bondia yupo katika gym bora. Hii inaonekana kutokana na nidhamu kubwa aliyokuwa nayo Pius Mpenda, lakini changamoto kubwa aliyokuwa nayo, lakini misukosuko mbalimbali Pius Mpenda anaivumilia. Lakini nimpongeze pia kocha wake Ramaja. Ramaja ni moja ya makocha wakubwa katika nchi yetu ya Tanzania na yupo katika sehemu sahihi ya Nacos. Kwa hiyo nimpongeze tu kwa dhati ya moyo wangu. Asanteni sana.
Asante sana kiongozi.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.